Leo tuanze hapa kwa bajeti. Nataka niongee na Mkenya mmoja hapa. Karibia. Unaitwa nani kwanza before tuanze?
Mimi naitwa Eric Nyamote Mochache.
Nyamo?
Nyamote Mochache.
Ehe.
Mkazi wa Kisii na aspiring MCA Kisii Central Ward.
Unazungumziaje hii bajeti?
Hii bajeti iangalie watu wa chini, watu wa chini. Si watu wa juu, wa juu. Izingatie watu wa chini wenye hawana kazi, wenye hawana mapato mazuri, kila kitu kenye kinafaa au watu wa chini wainuke.
Okay.
Si ikuwe bajeti ya watu wa juu wenye wako na pesa alafu ndio wanapewa nyakati mzuri za kutumia hii bajeti.
Hakuna. Ashindwe.
Kwa hivyo hii bajeti ikuwe ya watu wa chini, wainuliwe, waingie juu.
Bas.
Wapewe mapato mazuri, kila kitu wazingatie watu wa chini sana sana. Lakini wazingatie watu wa juu.
Makofi.
Okay, tutoke hapo. Babu, what's your take kwa hii kesi ya Eric Omondi?
The crinkum crankum nature that the government is trying to portray Eric Omondi in bad light because of its failure.
Continue.
Can be best described as a political higi haga.
At the same time, namuona pia Danstan Omari ni wakili wa Eric. Wakili, what can you say?
The accused person has a political ambition.
Hey, na sasa mitungi ilikuwa ya kazi gani?
He bought 120 jerrycans to take to his voters. You know, it is public knowledge that everybody, other than Omari and a few rich people, use jerrycans for water.
So where are the 120 jerrycans as we speak?
Right now, the 120 jerrycans are confiscated. The intended users of those 120 jerrycans have not had water in their homes.
Kuna ajali imefanyika huko Western. Nataka nisikie huyu shahidi ana yapi ya kusema. Karibia hapa. Ajali ilitokea saa ngapi?
Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje purr, paka pum. Anyway, wacha tuende tuconfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mapurangeti tukakimbia tukafika kwa barabara.
Umekunywa Brufen?
Rice, in the next
1 year, we will have completed close to 28 new stadiums in Kenya.
Ruto rise all the time and all the time. Ruto rise. For that is his nature. Shindwe.
By the way, Riggy G, hii kesi yako ilikuwa mrefu sana. Please, can you summarize it for us?
It was like a man who wants to take your wife and organizes with the police to prefer false charges against you, connives with the magistrate to have you imprisoned so that he can take your wife. And then you are imprisoned without undergoing fair trial. While serving your sentence, you move to the High Court to challenge the imprisonment. And the judge of the High Court comes to the conclusion that the imprisonment was unfair, it was wrong, because he was not given fair hearing.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Then the judge goes to pronounce that he is unable to release the prisoner because in his absence, his wife was married by another man. And if he releases that man to go back home, there will be a crisis in the village because there will be two husbands. And then he tells the prisoner, "Let me look for some little money to give you, continue staying in prison, So that the men who took your wife can continue enjoying in your matrimonial home.
Senator Murango, wabunge na Duale ambao wana support this Ebola facility thing, do they understand venye Ebola ni kali kweli?
Wabunge wengine ambao wako hapo pia walikuwa wajui, na ndio maana wakamwita waziri wa afya kuja kuelezea, hata kama alikuja na kiburi, ako na kichwa ngumu kama ile karai ya kupika chapati.
Hey, madai mazito hayo. Hebu acha tumalizie hapo hadi juma lijalo. Naitwa Anthony Ndolo.